Naam, mtazamaji bwana, leo tuko hapa na moja kati ya huyu hapa ni msanii ambaye anakuja poa kabisa katika upande wa Singeli. Atajitambulisha alafu tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na yeye, lakini pia vile vile kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika game ya mziki kwa ujumla. Bwana, mambo vipi?
Da, fresh, inakuwaje mwanangu?
Bwana, bomba kabisa. Kwanza kabisa hebu jitambulishe, wewe ni nani na unajishughulisha na nini?
Da mwanangu, mimi naitwa Sholo Rapa katika tasnia ya Singeli. Bwana, hii hapa usio kila kona mnanifananisha wanangu kwa hizi rasta. Hata Esikide mwanangu walisha data, aliponiona mwanangu walilopoka vile vile Sholo, lakini wewe ni rapa. Nikatabasamu mwanangu, mimi nikacheka, ninavyomuona nikamwona Manjegeka, ninavyomjua nikamwona ataniandika. Oya wanangu kapita, mnamjua. Oya wauni mnamjua. Oh Sholo Rapa. Oh, oya kama kawaida mwanangu Chado. Yeah.
Naam. Bwana, ili jina kwanza la Sholo Rap, hebu tuambie hili bwana limetokea wapi?
Dai bwana kunifananisha sana bwana, ndio maana kama hivi unavyoona sasa hivi nipo kota design nyingine kabisa ili nifanye muziki naotaka mimi. Nime escape kwanza, tusifananishane sasa hivi tufanye kazi. Yeah.
Mwanzoni ulikuwa una style ya nywele kama ya Sholo Mwamba.
Bwana mimi nilianza kufuga nywele kabla hata yeye, kwa sababu yeye ndo kapata jina, lakini mimi ndo nilianza kufuga nywele. Hata yeye mwenyewe nywele zake alikuwa hana nywele kama mimi. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kufananishwa nini nini, kwa vile na wewe pia ni msanii ukaamua, kwa nini sasa umeamua ubadilishe style ya nywele?
Sio style tu ya nywele, hadi style yangu mimi na yeye hatufanani kabisa, hata uimbaji, hata kila kitu. Sema tu katika kuangaliwa yeye na mimi nilivyofanana naye, so unajua watu wakaona kama sisi mapacha. Yeah.
Bwana, sasa hivi kwanza kabisa unaizungumziaje game ya Singeli? Umekuwa katika mziki kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa hivi na miaka 5 hivi, lakini katika game la Singeli sasa hivi ilipofikia ni pazuri. Yeah, unaona maendeleo, watu wanaenda kufanya show India wapi, si unajua Dubai wapi, ndio hivyo ndugu yangu.
Sasa unavyohisi wewe ukiangalia game jinsi ilivyo kwa sasa hivi, unahisi kwamba kipi kifanyike ili mziki wa Singeli upewe nafasi zaidi? Kwa sababu tunaona kwamba nchi nyingine wana miziki yao, lakini Singeli ndo mziki haswa ambao umetokea hapa Tanzania. Tunaona Sauzi wana mapiano, Nigeria wana zile Afrobeat na vitu, Kenya wana genge, alafu hapa Bongo Singeli ndio mziki wetu haswa umetokea hapa. Sasa kwa nini tusiupeleke kimataifa, tuna copy? Kipi kifanyike ili kuhakikisha kwamba Singeli inakuwa kama ndio mziki ambao identity ya hapa Bongo?
Kikubwa tu tutafute maneno tu mazuri, tujiongeze, tuseme kama unavyoona, yani kiinternational tuimbe Kiingereza, yani hata mzungu akikaa elewe tunachokifanya. Yani kuna vitu vifanyike, yani tuseme tu push, yani tuseme sisi tumchukue, yani tuimbe hata na Msauzi nani, si unajua, lakini tufanye kile kitu. Lakini sasa wasanii wetu wakubwa wengi wanakimbilia mziki wa watu, wanaacha mziki wetu sisi. Wanafanya lakini hawaupambanii. Ya kitu kama hicho. Lakini
Ulikuwa una suggest kwamba Singeli imbwe kwa Kiingereza ili ipate soko zaidi kimataifa.
Kiingereza tuwashirikishe watu wa nje kidogo, wa South wa Kenya tuimbe nao. Ndio kidogo utakuwa hapo ulipofikia yenyewe ushakuwa mkubwa. Lakini ndio hicho kikubwa tu tukipambania kifike huko.
Bwana, ukitazama sasa hivi kwa upande wako wewe na fani yako hii hapa ya mziki, sasa hivi umefikia hatua gani unaweza ukasema mwenyewe ukijitathmini?
Hatua nimefikia so ndogo au sio kubwa, lakini kuna mwingine anatamani awe kama mimi. Yaani nilipofikia mimi kuna mwingine anatamani afikie hapa, lakini mimi mwenyewe najiona bado, ndio maana bado natafuta nguvu zaidi ya kitu kama hicho. Ya
Ngoma ngapi umeshaziachia? Labda kuna ngoma zako ambazo zishaanza kupigwa redioni na vitu vingine kama hivyo?
ngoma nilizoachia mimi nimeachia ngoma nyingi, lakini zinapigwa lakini zinaguswa guswa tu, haipigwi kama sababu si unajua nguvu ya kama meneja sijapata bado. Nilipataga lakini meneja yenyewe akakimbia kwa sababu baada ya kuingia rais wetu yule ndio hivyo akarudi nchini kwao. Ya sikufanikiwa kama unavyoongea hivi, zinaguswa guswa tu yani nalambwa lambwa. Kitu kama hiko.
Kwa upande wa mziki sasa hivi unakulipa vipi? Labda kuna ni streams, ni show au ni kwa njia gani ambazo sasa hivi mziki umeanza kukupa matunda au bado kabisa?
Mziki unanilipa mimi labda nikienda tu mkoa, nikifanikiwa kwenye show tuseme, in short kama kitu kama hicho. Ya bado hata mtandaoni bado sijaanza kulipwa. Ya.
Tukizungumzia Zia mziki wako wa Singeli, na sasa hivi tunaona kwamba kuna lebo kadhaa. Umesema kwamba huna meneja sasa hivi upo. Je, ungependa kuwa na meneja labda upate support kutoka katika management yoyote?
Meneja lazima katika mziki, yani huwezi kufanya kitu bila management. Management inakubrand, inakuweka sehemu, unakula vizuri, kwa hiyo unakuwa huna stress. Unachokifanya kitaeleweka, lakini usipokuwa na meneja hauwezi kupambana vizuri. Ya kikubwa meneja katika mziki.
Naam, sasa hapa tukizungumzia issue ya management na vitu vingine kama hivyo. Kwa mfano sasa hivi hapa ukitazama Wasafi, hizo nazungumzia management kubwa hapa Bongo sana sana ambazo zenye ushindani na zenye influence kubwa ni management mbili, kuna Wasafi, kuna Konde Gang. Unahisi kwamba wapi ni sehemu ambayo ni sahihi zaidi kwako?
Da, kote huko ni sahihi. Yani tukizungumzia Wasafi, tukizungumzia Konde Gang, kote ni sahihi. Lakini kila mtu ana nguvu yake katika hao watu wawili. Kwa sababu huyu Wasafi ni baba, huyu ni mama. Wote wana nguvu. Kwa hiyo naweza nikasema nisimamiwe na Wasafi au nisimamiwe na Konde Gang au sio bwana? Wote wana nguvu. Kikubwa tu anayeweza kunishika nishike. Nipambane nao. Kitu
Mfano hapa tukizungumzia kwamba ndio imetokea tu, kwa mfano imetokea kwamba hizi management zote zinataka kusaini msanii wa Singeli, wakakuona labda wanataka wakusaini wote kwa pamoja, maamuzi ukiwa katika situation kama hiyo ngumu, utachukua maamuzi ya kwenda wapi hapa kwa mfano?
Katika watu wawili. Yaani huyu anataka na mimi na huyu anataka, katika watu wawili. Dai bwana, mimi nitaenda kwa Simba pale mwanangu, mnyama.
WCB.
WCB pale kwa mnyama. Hata kama mwanangu Konde sawa. Yaani bora hata niwakatae wote au yani naweza nikakubali huku au nikakataa huku. Au naweza nikakataa kote. Kwa sababu wote wanangu.
Sema kwamba unaweza ukaingia WCB. Kwa nini? Kwa nini unaona WCB inaweza ikawa sehemu sahihi zaidi kwako?
WCB kidogo kuna nguvu. So unajua kuna nguvu. Yaani unaweza ukakaa pale kidogo ukaona power, yani hata kama yani unajua ule ukizungumzia WCB bwana, mwenye WCB mwenyewe ana nguvu.
Unahisi kwamba pale promo ya kutosha na nini na vitu vingine.
Tosha, vurugu za kutosha mjini hapa. Ya.
Labda tumeona kwamba umesema kwamba ungeenda WCB, na huku tukizungumzia Konde Gang tunaona kwamba kuna wasanii wengi sana wanajitoa pale Konde Gang. Tulianza kuona mwanzoni kabisa mwaka huu Country Boy alijitoa, and then baadaye kidogo tukaona Killy na Cheedy nao pia wamejitoa, na Anjella pia sasa hivi anataka kujitoa pale. Na wewe pia tumekupa nafasi ya kuchagua lebo mojawapo kuona bora uende WCB. Unahisi kwamba kuna nini hasa kinakosekana pale Konde Gang ambacho anaweza akarekebisha ili mambo yakawa sahihi, yakaenda vizuri zaidi kwa wasanii ambao wanakuwaga managed chini ya ile lebo?
Da, kiukweli bwana, kimziki au sio bwana? Yule jamaa anapambana, lakini alipofikia yeye sio kukaa na wasanii, alipofikia yeye ndio maana hata wasanii wake wanakimbia. Yaani yeye mwenyewe kwanza anatafuta nguvu. Kwa hiyo yule hawezi kukaa na watu. Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza anataka msaada. Sawa, anafanya, ana jina, anapambana, lakini yeye mwenyewe mpaka sasa hivi alipofikia hatakiwi kukaa na wasanii. Yeye mwenyewe anatakiwa, sijui niongeaje yani.
Afanyeje?
Yaani aliyekupo naye wale wawili apambane nao hao wawili, au kama na yule mmoja anataka kutoka mwache atoke, lakini apambane hata na yule mmoja, na yule mmoja atamweza.
Kwa hiyo kusaini wasanii wengi pale ndio inasababisha yeye kidogo wanayumba mpaka wengine wanaamua wajitoe.
Wajitoa wengine ndo kama hivyo, anawatukana na wafukuza, ndo kama hivyo, uwezo mdogo. Tukizungumzia hivyo unakuwa kuna vitu vingine vya ndani ndani, miayusho. Sawa, lakini ni msanii, lakini ni miayusho in short.
Kwa hiyo hapa jamaa inaonekana kwamba awe na wasanii wachache au apambane kwanza yeye mwenyewe afike kidogo sehemu fulani alafu ndo aanze kusaini.
Amefika, lakini nguvu ya kumanagement wasanii wengi hana. Ya. Yaani nikizungumza hivyo sio kama tunaongea miayusho miayusho, hamna. Yaani tunamjua kwanza alikuwa na kapo chini. Juzi tu hapo ninavyokuambia. Ndio hivyo, yani tunaweza tukaongea vitu vingine hata haviwezekani. Public vitu vingine viko vimejificha. Mwache tu Konde Gang kama hivyo, na msanii wake na wasanii wake, apambane nao. Waliotoka waache watoke, walikopo nao akae nao. Kitu kama hivyo.
Kwa upande wa WCB bwana pale tunaona pale Diamond bwana anasaini sana wasanii wa kuimba. Waimbaji ni wengi.
Hajawahi kusaini rapa, hajawahi kusaini wasanii wa Singeli na au namna gani vipi? Una kipi cha kumshauri?
Msanii wa Singeli alikuwa anataka kumsajili, sema ndio hivyo kidogo, sijui kidogo yeye alikuwa anadharau dharau. Lakini kwenye urapa hapo unapoongea ni sahihi, hajawahi kummanagement msanii wote wa rap. Kwa sababu hata Rayvanny yeye alikuwa anaimba ana rap, lakini na mwenyewe kwanza alikuwa ana rap. Lakini hajawahi kuwa na msanii wa kurap, ila ana marafiki wa kurap. Hajawahi kufanya hicho kitu. Namshauri hata kama yeye atafuta hata rapa mmoja akae naye. Msanii wa Singeli sasa hivi namuona kuna dogo yupo pale naye wa Singeli anachana. Yupo pale. Japo hajamsaini lakini yupo. Kimya kimya tuseme.
Naam, tukizungumzia upande wa Diamond bwana, tunaona Diamond sasa hivi mambo yamekuwa mengi na anakutana na vipingamizi vingi. Kwa mfano katika EP ya Mbosso hii ambayo imetoka hivi karibuni bwana, kuna track 6 mule ndani. Lakini kuna ngoma moja imekuwa inakutana na matatizo mengi, inatolewa YouTube, inarudishwa, inatolewa, inarudishwa. Sababu ni kwamba ana copy copy sana zile zinaitwa melody zile kama sikosei za nyimbo nyingine za watu ambao zimeshatoka. Kwa mfano kuna msanii anaitwa Asake kutoka Nigeria na kuna melody ya jamaa anaitwa Young Stunna kutoka South Africa. Unavyohisi wewe hii ni kwamba Diamond sasa hivi watu wanalalamika kwamba ameishiwa ubunifu. Ukiwa kama msanii na upo katika game kwa miaka 5, unamuonaje Diamond? Ni kweli anaishiwa ubunifu ndio maana ana copy au ni sababu gani inamfanya yeye awe ana copy copy vitu vya watu?
Dawa jamaa kukopi kawaida yake. Alafu unapomzungumzia ndo anapokuwa yeye. Tuseme hajakosa ubunifu, anajiongeza tu vitu vidogo vidogo ndo kama hivyo. Anaweza, unajua unaweza ukakopi kitu afu ukajiongeza. Sio ukakopi kile, sio kibaya au tuseme hajaishiwa, ni ubunifu wake yeye, fikra zake yeye alipofikia ndo pale.
Pale ubunifu kidogo uko chini.
Ubunifu wake ndo umefikia pale. Yaani sio ungesema uko chini wakati ndo msanii mkubwa wako sisi. Kwa hiyo si nikwambiaje yani. Yaani hata sasa hivi hata tutachokiongea sisi kuna watu walishakitengeneza tukawa tunakiongea. Kitu kama hicho. Kwa hiyo hakuna mtu asiye kopi.
Je, kwa upande wa Diamond unahisi kwamba watu wanasema kwamba kuna wasanii pale ambao kidogo alikuwa nao sawa ndo walikuwa wanamwandikia. Sasa hivi hawapo au hawako katika maelewano mazuri. Namzungumzia mtu kama Harmonize alivyoondoka na Rayvanny pia inasemekana kwamba hayuko katika good terms na Diamond. Unahisi kwamba hii ndo sababu ambayo imemsababisha Diamond ayumbe kwa namna moja au nyingine?
Hicho kitu sidhani, kwa sababu hata unaposema Rayvanny kutoka pale, yule Rayvanny si nimesikia kanunuliwa au imekuwaje? Maana Mbeya juzi alivyoenda kuperform katika show yake, niliona kaimba nyimbo ya Diamond live. Akipanda anaimba. Sasa yule kani alitoka au aliuzwa?
Alisema kwamba yeye ametoka ni muda kidogo, mkataba ni ulivyoisha na nini, ametakiwa alipe hela na nini, yani kavunja mkataba ili aondoke.
Sasa mimi kwa chini chini ninavyosikia nasikia jamaa yule kanunuliwa.
Hizo za ndani kabisa.
Za ndani kabisa, kwa sababu kama kavunja mkataba au kama kaondoka hivi, Harmonize ushai kumuona anaimba, anaingia stage na anaimba nyimbo ya Diamond. Sasa mbona juzi kaimba nyimbo ya Lemba na nani huyu na huyu Msauzi Mkaburu. Ile chali chali wapinzani chali ile. Mbona kapanda stage na kaimba ile nyimbo? Ilikuwaje kama yule jamaa kavunja mkataba na Diamond? Kwa nini aingie katika na aliulizwa hicho kitu na alijibu. Alisema mimi sijaondoka pale kwa mabaya au mimi sina bifu na baba. Kwanza alimkubali la kwanza. Alimsifia. Kitu kama hiko. Kwa hiyo sidhani kama yule jamaa kaondoka pale kiroho mbaya, au sidhani kama Diamond anaandikiwa na yule dogo atashindwa kumwambia njoo niandikie. Mimi nahisi hata hayo maandishi siamini kama Diamond anaandikiwa hicho kitu. Sijawahi kukifikiria. Ila ni maneno tu yanaongeleka.
Umesema kwamba habari ambazo ziko chini ya carpet ni kwamba Diamond bwana amemuuza Rayvanny. Rayvanny ameuzwa wapi bwana? Ameenda wapi huyu kijana? Kuna mtu labda amekuja kumnunua pale na ni nani? Yani yupo kwa chini ya management ipi sasa?
Wale jamaa si walikuwa ni wasauzi wale. Wajitaje sijui wale.
Ziki au ni nani?
Wale
Maana niliona juzi hapa alikuwa kama ana sign mkataba na Ziki, sijui mziki.
wasauzi.
Sawa.
Wale ndio walikuja walimnunua raundi ya kwanza. Kama nakumbukaga Diamond alisemaje? Kwanza kuna habari zili trending kuna kipindi Rayvanny anataka kutoka. Wale jamaa walimfuata WCB wale wa South. Kwa hiyo walipomfuata pale kwa Simba, Simba aliongea kuna baadhi ya pesa walimpa. Na Diamond aliongea, Rayvanny hayupo katika mikataba yangu, Rayvanny mimi nimemsaidia kama mdogo wangu. Alisema hicho kitu kwanza. Hajai kumsaini yule msanii wake. Yaani yule ni kama anamsaidia kama mdogo wake. Hata kama akiondoka pale ndo akaanzisha ile kundi lake lile kipindi ni nani sijui hao akina Next Level. Ana msanii wake yule mmoja yule. Kipindi kile anapomwanzisha anaanzisha ile kundi lake yule Monde alisemaje? Huyu dogo hata kama anatoka hapa namuacha tu akafanye maisha yake. Ila huyu hapa atakuwa nyumbani kama timu ya taifa yani. Mwache apambane ila yani ndo nyumbani ndo hapa. Kwa hiyo tukisema Rayvanny kuondoka pale WCB au kuondoka kwa ubaya, Rayvanny pale hajaondoka. Yule Rayvanny nasikia na najua Rayvanny kanunuliwa. Kitu kama hicho.
Bwana fresh sana. Bwana, sasa hapa tunataka tumalizie malizie, labda una kipi cha kuzungumza kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na kazi zako, jinsi ya kukusupport, wanakupataje na vitu vingine kama hivyo.
Katika kazi zangu nazipata YouTube ukiandika Sholo Rapa, TikTok Sholo Rapa. Kwa WhatsApp naweza kutajia namba yangu 0659 12 44 56. Katika Facebook natumia hilo Sholo Rapa. Instagram nao hilo Sholo Rapa. Yeah.
Bwana, kumalizia malizie bwana, hebu achia track moja ambayo unahisi kwamba ni kama vile utambulisho wako au ambayo imekubalika sana sasa hivi kitaa, kwa namna moja hiyo.
Ngoma yangu niloachia ile kubalikaga ni ile niloimba kila kona mnanifananisha wanangu kwa hizi rasta. Hata Eskide mwanangu alishadata aliponiona mwanangu aliropoka vile vile Sholo, lakini wewe ni rapa. Nikatabasamu mwanangu mimi nikacheka. Ninavyomuona nikamuona Manjegeka, ninavyomjua nikamjua hata nandika. Wanangu kapita, mnamjua lakini nani huyo? Sholo Rapa wanangu. Ya.
Bwana fresh bwana, asante sana kwa muda wako.
Haina noma mwanangu, saluti sana. Usisahau kusubscribe mwanangu channel ya wanangu wa Chapo.